Anasema watu wakaniletea habari za Wayahudi waliosalia.
Ndio.
Ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Kisleu.
Ndio.
Sasa Kisleu maana yake nini? Kisleu maana yake ni namba 9.
Ndio.
Ni mwezi wa 9.
Ndio.
Kwa kalenda ya Kiyahudi.
Ndio.
Kwa hiyo mwezi wa 9, habari ndipo ikaenda, habari ya kwamba Wayahudi waliobaki, mambo yanayowapata, mambo yanayofedheheshwa.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo aliposikia habari zao, ndipo huyu Nehemia akapata mzigo wa kuomba, akapata mzigo wa kulia ndani ya mwezi wa Kisleu.
Ndio. Ndio. Na. Ndio. Ndio.
Kwa lugha ya rohoni, ndani ya namba 9 akasikia watu wanafedheheshwa, akasikia watu hawaendi, akasikia watu wameharibiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Naongea na mtu ananielewa?
Amina.
Mgeukie mtu mwambie sikiliza vizuri itakusaidia.
Sikiliza vizuri itakusaidia.
Ndio maana huyu bwana akasema, nikaamua kufunga, nikaingia kuomba, nikaamua kumlilia Bwana, nikamwambia Bwana.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Sasa tunarudi kule nyuma ambapo nilikwambia kwenye namba 9 ndiko kuna upako wa kufufua.
Ndio. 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 Ndio.
Nehemia anaomba kwa ajili ya watu gani? Anaomba kwa ajili ya watu ambao tayari wamekandamizwa mahali, hawana mwelekeo ndani ya mwezi huo wa 9.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndani ya hiyo namba 9 tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye hii namba 9 watu waliokuwa wamevaa wakajikuta wako uchi Kwa hiyo kwenye 9 walivuliwa nguo, walivuliwa mavazi, walivuliwa heshima, biashara zinaharibiwa kwenye hiyo namba 9.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Ndoa huwa zinaharibiwa kwenye hiyo namba 9.
Ndio. Ndio.
Wachawi wengi wanafanya kazi kuanzia saa 9.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waganga wengi wanaondoka majumbani, wanaenda njia panda kuwaloga watu kwenye muda wa saa 9, kwenye namba 9.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ukipata ufunuo kwenye namba 9, waliokufunga saa 9, ukielewa password ya 9, mchana huu wa leo tutapindua walioyatega kwenye saa 9 ya jana.
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Tutapindua walioyatega kwenye namba 9.
Ndio. Ndio.
Je, uko tayari tupindue?
Amen.
Geukia mtu mwambie sikiliza.
Sikiliza.
Wakati wewe umelala, kuna watu wanacheza na namba.
Ndio. Ndio.
Wakati wewe unaona kawaida, kuna watu wanacheza na namba.
Ndio. Ndio.
Na namba ni kama password Ni kama ni mlango.
Kabisa. Ndio.
Huyu anaambiwa Nehemia, nikaambiwa ukuta umevunjwa na malango yameharibiwa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Wa 9.
Ndio.
Namba ngapi? Kwa hiyo mlango wa fedha ya mtu unavamiwa kwenye saa 9.
9. Ndio. Ndio.
Maana yake kibali cha mtu kinavamiwa kwenye namba 9.
Ndio. Ndio.
Na Bwana amenipa neema mchana wa leo, tunaingia kwenye namba 9.
Amen.
Kama ni miaka 9 walikufunga, namba 9 inakufungua leo.
Ndio. Ndio.
Kama ni watoto 9 ulitajwa majina ya kuharibiwa, leo watoto 9 watafunguliwa.
Ndio. Ndio.
Leo familia 9 zinafunguliwa.
Ndio.
Leo kibali namba 9 kinakuja. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Piga piga uliyekaa naye, mwambie Mungu akufungue akili.
Hey, hey. Mungu akufungue akili.
Mwambie tena Jehova akufungue akili.
Jehova akufungue akili.
Wangapi? Mwambie mwanzo, wewe ni wangapi kwenu?
Wewe ni wangapi kwenu?
Amesema yeye ni wangapi? Yeye ni wangapi? Sasa tunapopiga namba 9, kuna namba zimejificha kwenye namba 9.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Amen.
Ziko namba, wacha tuzitaje.
Kabisa.
9 yenyewe sema moja.
Moja.
Sema moja.
Moja.
Alafu tunaenda kuitafuta namba 9 imejificha kwenye namba ngapi nyingine?
Ndio.
Kwa Mungu hatuna namba 9.
Kabisa.
Kwa Mungu tunaishia namba 7. Kwa hiyo tunaitafuta hii namba 9 iko wapi?
Ndio.
Kama kwa Mungu inaishia namba 7, kwa hiyo 8 ni sawasawa na ngapi? Na 1.
Ndio.
Kwa hiyo 9 ni sawasawa na ngapi? Na 2. Kwa hiyo namba 9 tunaiona pia imejificha kwenye namba ngapi?
Ndio. Ndio. Namba 2.
Namba 2. Tunaanza kuigundua hiyo password.
Ndio.
Kanisa, tunaanza kuigundua hiyo password.
Hey,
Sema kuna namba 9 yenyewe, lakini kuna namba 2.
kuna namba 9 yenyewe. Ndio.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaenda kwenye hesabu nyingine ya kiroho, kiwango kingine zaidi.
Ndio. Ndio.
Unaposema 9, 9 maana yake nini?
Ndio. Ndio.
Hello?
Amen.
Unahesabu kutoka 9 yenyewe.
Ndio.
Unahesabu kutoka 7. Sema kutoka 7.
Kutoka 7.
Unaangalia ni mpaka ufike 9 ni namba ya ngapi?
Ya pili.
Ni namba ya ngapi?
Ya pili.
Unaanza kwenye 7.
Ndio.
Sema 7 yenyewe.
7 yenyewe.
8 yenyewe.
8 yenyewe.
Alafu unafika kwenye 9.
Ndio.
Kuna siri iko ndani ya hiyo 9 pia.
Ndio.
Ambayo ni siri ya 3.
Amina.
Ndio maana nikakwambia kwenye 9 Mungu anatumia kufanya ufufuo.
Ndio.
Na hapa tunahitaji kujifunza ili kuelewa.
Amina.
Umeelewa shuku?
Amina.
Maandiko yanasema Mungu akanena na Yeremia. Si ndio?
Ndio.
Lakini aliponena Yeremia naye anamwagiza kijana.
Ndio.
Anamwambia nenda ukayasome haya yaliyoandikwa kwenye hii gombo la chuo.
Ndio. Ndio.
Uambie watu wote.
Ndio.
Unanielewa sawa? Sasa pale mbele ilikuwa haijatuambia wakati gani.
Ndio.
Mwishoni anakuja kutuambia ndani ya mwezi wa kenda.
Ndio.
Sasa mwezi wa kenda ni mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Mwezi wa kenda ni mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Mwambie jirani tuko kwenye namba 9.
Tuko kwenye namba 9.
Kwa hiyo mwezi wa kenda wakafanya, wakakusanyika watu.
Ndio. Ndio.
Kutoka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Wakakaa wakakutana hekaluni.
Ndio.
Ndipo yule msomaji gombo akalisoma.
Ndio.
Kwa nini alilisoma?
Kabisa.
Ili watu waomboleze, watu waombe, watu wamulilie Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Muda gani wa kumlilia Mungu?
Ndio.
Muda gani wa kuomba?
Ndio.
Namba ipi ya maombi?
Ndio.
Maombi yako kwenye namba ngapi?
Ndio.
Tell your neighbor, mwambie, did you understand?
Did you understand?
Kumbe hawa watu walikuwa wanaelewa siri iliyoko. Tukitaka kufanya maombi yenye matokeo, lazima tutembee kwenye namba ambayo inaweza kuleta matokeo.
Ndio.
Ni namba 9.
Kabisa. Ndio.
Ukiikosa kwenye sekunde ya 9, unapata kwenye dakika ya 9.
Ndio.
Ukikosa kwenye dakika ya 9, unapata kwenye saa 9.
Ndio. Ndio.
Ukikosa kwenye saa 9, unapata kwenye siku ya 9.
Ndio. Ndio.
Ukikosa kwenye siku ya 9, unaenda kwenye mwezi wa 9.
Ndio. Na.
Ukikosa mwezi wa 9, unaenda kwenye mwaka wa 9.
Ndio.
Wengine leo ni wiki ya 9.
Ndio.
Muujiza lazima uzaliwe leo.
Sima.
Kama kwako ni mwezi wa 9, lazima jambo lizaliwe.
Ndio.
Sema leo hii lazima jambo lizaliwe katika jina la Yesu aliye hai.
Leo hii jambo lizaliwe. Amen.
Piga jirani, mwambie 9 yangu imewadia.
Yangu leo.
Lazima kieleweke.
Lazima kieleweke.
Sema 9 yangu imewadia, lazima niinuke tena.
Tisa yangu imewadia. Lazima niinuke tena.
Sema 9 yangu imewadia, lazima kibali kinijilie kwa jina la Yesu aliye hai.
Tisa yangu imewadia. Lazima kibali kinijilie. Amen.
9. Sema 9.
9.
Kwenye 9 maombolezo yanafanyika.
Kwenye 9. Ndio.
Tunamuita Mungu kwenye 9.
Amina.
Tunamuomba Mungu kwenye 9.
Amina.
Muulize mwenzio ana miaka mingapi?
Una miaka mingapi?
Nasikia neno la ufunuo limekuja hapa kwangu. Muulize mwenzio ana miaka mingapi?
Amina. Una miaka mingapi?
Wale walio na miaka kuanzia 10 kwenda mbele, promotion ya namba 9 leo lazima itokee.
Ndio. Amen.
Kwa sababu kwenye mwaka wako wa 9 kulikuwa na mambo yako, lazima mambo yatokee.
Amen. Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Shetani akikuzuia, kwa hiyo Bwana amenipa neema. Kama uliuvuka mwaka jana, umeingia mwaka huu, maana yake kulikuwa na baraka zako za mwezi wa 9, leo lazima zirejee katika jina la Yesu.
Amen. Ndio. Ndio.
Haujanielewa ninachozungumza?
Ndio.
Nasema mpaka mwezi huu wa 5 lazima umefikisha wiki ya 9 ya mwaka huu.
Ndio.
Lazima Bwana akuinue tena katika jina la Yesu. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema 9 yangu lazima itokee, na leo lazima nitoboe.
Tisa lazima itokee. Lazima nitoboe.
Are you ready in Jesus name?
Amen.
Piga piga uliyekana, mwambie bado huelewi tu.
Hey. Bado wewe.
Umeanza kuelewa kitu.
Amen.
Baada ya 9 kuna jambo linazaliwa.
Ndio.
Baada ya 9 maandamano yanatokea.
Ndio.
Baada ya 9 habari inabadilishwa.
Ndio.
Baada ya 9 heshima ya pili inakuja.
Ndio.
Ile heshima ya kwanza walituvua, lakini baada ya 9 heshima ya pili inatokea.
Ndio. Ndio.
Sema heshima ya pili inatokea.
Heshima ya pili inatokea.
Kibali cha pili kinatokea.
Kibali cha pili kinatokea.
Jawabu la pili linatokea.
Zawadi ya pili inatokea.
Kibali cha pili kinainuliwa.
Ndio.
Are you ready? Kama unaamini Sasa kama unaamini kutokee, unayenitazama kwa mtandao, kama unaamini kutokee, in Jesus name.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Mm. Mm.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Biblia inasemaje Hezekia?
Ndio.
Yule mtu alikwea kwenda hekaluni.
Ndio.
Petro na nani?
Na Yohana.
Petro na nani?
Na Yohana.
Tafuta hiyo mwanangu.
Oh.
Wengine hawaelewi tunaongea vitu gani.
Ndio.
Kuna mtu akisikia namba 9 anasema huyu jamaa amekosa vya kuhubiri. Sikiliza, the is a revelation.
Amen.
Namba 9, it is like a password.
Amen.
Namba 9 ni kama password.
Ndio.
Password aliyevuliwa nguo kuvishwa nguo zingine.
Ndio.
Namba 9 ni password ya aliyekataliwa kupata kibali mara ya pili.
Ndio. Ndio.
9 ni password ya aliyeombewa imeshindikana, jawabu linatokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema namba 9 ni password.
Ndio.
No matter mambo yalikuwa magumu namna gani, kwenye namba 9 lazima itokee.
Ndio. Ndio.
Sema amina, sema amina.
Amina.
Hebu mwambie jirani, sikiliza mambo haya.
Amina. Sikiliza mambo haya.
Ni lazima hata waliotung'ang'ania kama kupe wachawi leo watake wasitake watatuachia, sio kwa sababu tumeomba, bali kwa upako wa password ya namba 9.
Ndio. Ndio. Hata kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sema wataachia tu.
Wataachia tu.
Inaenda na kijana huyu, inaenda na familia hii, inaenda naye mchana wa leo. Kama ni kibali kilifungwa, kama ni kibali kilifungwa, sasa hivi kinafunguliwa, sasa hivi kinafunguliwa. Yeyote aliyezuilia kibali chako, dakika hii inavyozungumza, anaanza kuachia. Msaidieni yule msichana kule, anaanza kuachia kwa jina la Yesu. Sema na uvua, sema na uvua, sema na uvua, sema na uvua kwa jina la Yesu. Na uvua leo, na uvua sasa, na uvua sasa, na uvua sasa kwa damu ya Yesu, na uvua sasa kwa damu ya Yesu, na uvua leo kwa jina la Yesu, na uvua leo kwa jina la Yesu. Unaitwa nani? Jina lako nani?
Naitwa Senorina John.
Unaitwa Severina.
Senorina.
Severina, kuna jambo Mungu anakutendea, lakini ninaona nyumbani kwenu ulikotoka. Umenielewa? Ninaona adui ameipiga familia yenu yote, ameiharibu familia yenu. Na hapo umekuja na nani?
Nimekuja na
Nani aliyekuja na huyu? Tafadhali njoo hapa. Mmoja aliyekuja na huyu, njoo. Nataka napotoa maelekezo. Okay. No, ni nani yako? Mamdogo. Very good. Severina, niangalie. Una watoto? Una watoto wangapi? Una watoto 6. Baba yao yuko wapi? Yuko wapi? Unaishi naye? Yeye anaishi wapi? Yeye anaishi nyumbani. Wewe uko huko. Mliachana.
mimi niko huku, nimekuja, nimesafiri.
Umesafiri tu. Kwa hiyo ukirudi unaishi na mume wako. Ninauliza hapo kwa sababu kuna kitu nakiona kwa habari ya mume wako. Umenielewa?
Ndio.
Because I see like mmepigwa kwenye familia. Na wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mtoto wa tano.
Wewe ni mtoto wa 5. Mko wa kike wangapi?
Kike tuko, mimi ndio wa kwanza katika watoto wa kike.
Katika watoto wa kike ndio wa kwanza. Okay. Na katika watoto wa kike nyewe mko wangapi?
Watano.
Mko watano. Wote ni wa kike? Wote wa kike.
Watano wa kike, wa kiume sita.
Jumla mko 11, wa kike 5, wa kiume 6.
Ndio.
Okay. Hebu inua mikono yako juu. Uko tayari Mungu ashughulike na maisha yako? Uko tayari? Niangalie mimi hapa. Umekuja Dar es Salaam kwa sababu unatafuta kipato. Lakini mpaka sasa naona adui anazidi kuchukua na kuharibu kipato chako. I can see this spirit. Eh? Jesus. Father, I thank you for this woman.
Let your power deliver her in the mighty name of Jesus. Hii roho iliyotesa maisha yake na kumvisha vazi la kukataliwa na upweke, naamuru leo kwa hili. 1, 2, 3. Out! The mighty name of Jesus Christ. Weka mkono kwa tumbo yake. Kuna vitu vingine it's okay, I can't mention here. Hebu mwingine sema maneno, asema Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu, naomba unisaidie tena, naomba uniponye tena. Sister Joe,